Baada ya maneno mengi kuweza kuongelewa kuhusu Jux, baada ya stori nyingi kuwa na mvuto sana kuhusiana na Jux na mapenzi yake na maisha yake ya kimahusiano, na wengi wakidai kwamba Vanessamdee alikuwa akimpotezea Jux alikuwa akimpotezea muda Vanessamdee na vitu vingine kama hivyo, na sasa hivi Vanessa ana furaha na mume wake ambaye ni Rotimi, ambaye ni msanii kutoka nchini Marekani lakini ni Nigeria. So Jux ameamua kuaga ukapera, na hii inatafsiriwa kama kisasi kwa sababu ukiangalia the way ambavyo Jux alimove kwenda kule Nigeria, inaonekana kama alienda kulipa kisasi kwa Rotimi, kwa sababu Rotimi yes ni Mnigeria na amekuja kumchukua Mtanzania ambaye alikuwa demu wa Jux. Kwa hiyo akaamua sasa na yeye aende Nigeria akachukue ili wawe mashemeji na vitu vingine kama hivyo, na baadhi ya matukio ya kitaifa wawe wanakutana kule Nigeria, vikao vya familia wawe wanakutana kule nchini Nigeria, kwa sababu Priscy ni Mnigeria na ni star pia kule Nigeria. Kwa hivyo siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Jux kwa sababu ameuaga ukapera na mastaa mbalimbali waliweza kuhudhuria kwenye harusi hiyo ambayo ilifanyika mapema hapo jana, kwa sababu kama unavyojua lazima majambo kama haya watu waalikane na nini. Kwa hiyo ikawa ni surprise nzuri sana kwa Priscy ambaye ni binti mdogo kabisa kutoka nchini Nigeria ambaye ameushika moyo wa Jux na amejua kuukonga, kwa sababu it's just a short time ambayo wamedumu kwenye mahusiano, lakini ameweza kumuoa. Kwa hiyo wenyewe wanavyosema kwamba miji riziki ni miji 40 tu tunaelewa, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye alizani kama Priscy angeolewa na Jux, kwa sababu amepitia kwenye mahusiano mengi, wanawake wengi ambao sisi tulikuwa tunawaona kwenye mitandao na nini, kina Karen, kina Wolper, kina Jackie nani yule aliyekamatwaga China yule, kuna mastaa kibao ambao walikuwa kwenye mapenzi na Jux, Vanessamdee and all that, lakini hawakuweza kuolewa. Kwa hiyo na riziki miji 40 inamaanisha kwamba mke wako yupo sehemu yoyote ile. Kwa hiyo Jux mke wake amempatia kule nchini Nigeria, lakini ni Muislamu, anaweza pia kuongeza mke wa pili na akiona kama inafaa kufanya hivyo. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa Jux na congratulations kwake, na hii iwe na picha nzuri kwa wasanii wengine ambao bado hawajaingia kwenye ndoa. Lakini good enough ni kwamba Diamond Platnumz ameingia na Zuchu pale kwenye ile hafla, na hii pia ilizua maswali mengi sana na ika draw attention japo kwa uchache, lakini ili draw attention kwa sababu ni tukio ambalo halikutegemewa. Katika kipindi cha hivi karibuni wamekuwa na mitafaruku mbalimbali kupitia mitandao na mingine, na hata issue ya Dodoma tuliona kwamba hawakuweza kwenda pamoja au hawakuweza kuingia pamoja. Kwa hiyo unaweza kuona kulikuwa kama kuna sintofahamu baina yao, lakini I think they've got so it out na wame come up together na kuweza kumsupport msanii mwenzao Jux. Kwa hiyo ni hayo tu kwenye updates. Wewe unazungumziaje issue hii? Ni NTV.